Nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena Bwana.
Nena nami, nena nami Bwana.
Nena, nena, nena,
Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami, nena Bwana.
Nena nami, nena nami Bwana.
Sema, sema, sema.
Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Nawe Moyo wangu uko wazi Bwana, natamani nikusikie, unielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami. Moyo wangu uko wazi Bwana, natamani nikusikie, unielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami, nena Bwana.
Nena nami, nena nami Bwana.
Sema, sema, sema.
Sema Bwana na moyo wangu,
Bwana nisikie
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Bwana, Nena Bwana.
Nena nami, nena nami Bwana.
Sema, sema, sema.
Sema Bwana na moyo wangu,
Bwana nisikie
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Asante Yesu. Oh Yesu.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, mchana huu wa leo tunaomba useme nasi, sema na maisha yako, sema na kila mmoja ambaye anatamani useme naye.
Rikanarabosaikarabosika. Rikanarabosaikarabosika. Narabakuria. Usimpite hata mmoja ambaye ameuachia moyo wake wazi, ili Bwana ukaseme nasi. Tuko tayari Bwana. Roho Mtakatifu, tuko tayari. Sema na maisha yetu, sema nasi Bwana. Roho Mtakatifu, tufundishe, tuko tayari. Tuonye, tukaribie kwa neno lako. Tuko tayari kufundishwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba ufungue masikio yetu ya ndani yakaisikie sauti yako. Fungua ufahamu wetu na akili zetu zikapate kuyaelewa maandiko yako matakatifu wakati huu ambapo tunatamani Yesu. Naomba Baba kila mmoja akapate kupokea sawasawa na ulivyokusudia kumpa katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako najidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe mwenyewe. Najidhili sana kama tafahamu zangu na akili zangu, nisiseme ya kwangu mimi, hapana. Naomba Roho Mtakatifu useme nami, useme na kila mmoja katika jina la Yesu. Nikienda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa, roho ya uasi, roho ya kufunga fahamu za watu wasielewe neno, naenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Baba, karibu sasa wanao tuko mezani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wanampigia Yesu makofi mchana wa leo? Wako wapi ambao wanasema Yesu ni Bwana? Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu anatupenda. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Baba tu. Atakuwa wa kuinuliwa tu. Atakuwa wa kupewa sifa. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, lakini Bwana atakuwa kuwa Bwana. Atabaki kuwa Baba yetu. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Baba yetu tu. Pinga usipinga, atabaki kuwa Mungu wetu tu. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya sana wakati kama huu ametupa neema ya kumsifu na kumwadhimisha, na sasa tunaenda kusikia tena neno lake analotaka kusema nasi mchana wa leo. Neno kichwa cha habari kinasema Bwana anataka kubadilisha maisha yako yawe mapya. Bwana anataka kubadilisha maisha yako, naongezea hapo kuwa yawe mapya. Naomba tufungue katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakae. Haleluya. Leo ninasema Bwana anataka kubadilisha maisha yako.
Amesema maana nitakurudishia afya. Haijalishi ni afya ya namna gani, ya mwili, afya ya roho, au afya ya kile chochote unachokifanya, atakurudishia afya. Haleluya! Bwana anataka akurudishie afya. Anasema nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Mwambie mwenzako Bwana anataka kukuponya jeraha zako. Tumejeruhiwa, tumejeruhika, tuna majeraha kwenye mioyo yetu. Bwana amesema anataka kutuponya. Ni nani ambaye yuko tayari kuponywa jeraha aliyo nayo? Nirudie kusema kila mtu ana jeraha katika maisha yake, ana jeraha katika moyo wake, lakini Mungu amesema anataka atuponye majeraha, anataka akurudishie afya yako, akurudishie afya, alafu aponye hilo jeraha lilofanya hiyo afya ikafifia. Halitaonekana jeraha kwako tena. Ugonjwa ulio nao hautaonekana tena. Huzuni ulio nayo itapita. Machozi ulio nayo yatafutwa. Mateso ulio nayo yanaenda kuisha leo. Bwana anataka akupe maisha mapya. Uvue maisha ulio nayo kuanzia leo. Bwana anataka akubadilishe. Hautaitwa masikini tena. Hautaitwa mgonjwa tena. Hautaitwa mwenye shida tena. Hautaitwa mateso tena. Hautaitwa matatizo tena. Anataka kufanye upya leo, uitwe aliyeheshimika kwa jina la Yesu. Anaenda kukuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu amekuita mwenye kutupwa. Wanasema Mungu wake yuko wapi? Huyu hafai tena. Mbona miaka na miaka tunamuona yuko hivyo? Mbona tunamuona analia tu? Mbona tunamuona ameokoka lakini shida zinazidi za kwetu? Bwana amesema kwa yeye anayemwamini mchana wa leo anakubadilisha hayo anayokuta aliyetupwa. Waseme aliye na Mungu aliyemkamata kwa mkono wake wa kuume wa haki wenye nguvu. Walijua uko peke yako tu, ametupwa huko, hakuna anayehangaika naye, lakini yuko Bwana wa mabwana anahangaika na maisha yako. Amesema atakusafisha, atakujenga majeraha, anarudisha afya yako, anarudisha kilichoibiwa, anarudisha kilichoficha, anarudisha vyote. Haleluya! Kubali Yesu apate kufuta jeraha zako, akuponye. Wewe mwenyewe uachilie jeraha ulio nayo, useme kuanzia leo, Yesu, hichi kitu kinachonijeruhi namna hii nimeamua kukiacha hapa. Haleluya, haleluya. Maana akirudisha hiyo afya, bado una jeraha ndani yako, utarudi pale pale, utarudi kudhoofika. Lakini Bwana amesema nitakurudishia afya na kukuponya, alafu na hilo jeraha lako naliponya nalo, ili uwe mtu mpya, uonekane wa heshima, uonekane ambaye uko na watu, uonekane ulioinuliwa, uonekane heshima yako ikirudi kwako. Akaendelea kusema, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye. Bwana anaenda kukutetea leo, utaona unatakwa tu. Wanasema hakuna mtu autakaye. Leo kama mwanamlima Moria, lazima mtu akuheshimu, lazima mtu akuone wewe unafaa, uonekane ni mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kubadilisha maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo lolote linalokusumbua katika maisha yako, kila teso la maisha yako, Bwana anaenda kuliondoa leo. Haleluya. Naomba turudi kwenye kitabu cha Isaya, samani, Kutoka. Kitabu cha Kutoka Mlango wa 15 nitasoma mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 26, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ili Bwana abadilishe maisha yako kuwa mapya, ili Bwana abadilishe maisha yako kuwa mapya, ameweka amri akasema, utakapoisikiliza sauti yake kwa bidii, utakapoisikiliza sauti yake kwa bidii. Sauti yake ni neno lake. Haleluya! Sauti yake ni maagizo yake. Ukisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake. Hao ndio Bwana anaenda kubadilisha maisha yao leo. Hao ndio Bwana anaenda kuwatetea leo. Endapo utasikia sauti ya Bwana, ukisikiliza maelekezo yake, amesema pale chini kwanza, ukitega sikio lako kusikiliza amri zake anazokuambia, mwanangu, acha hii njia mbaya, acha kuiba, acha wizi, acha ulevi, acha uzinzi, acha uongo na mengine mengi mengi ameweka amri zake. Ukiweza kuziacha hizo tu, ukasikiliza maelekezo yake anavyokuambia, ataenda kubadilisha maisha yako. Haleluya! Anasema sitatia, ukishashika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, hatatia magonjwa yoyote kwako yaliyotoka kwa mababu zako, hatatia magonjwa ya kurithi kwako, hataweka magonjwa ya Kimisri ambayo ni ya mababa zetu na mababu waliotutangulia. Haleluya! Atakuponya nayo. Yako magonjwa ambayo ni ya kurithi, ambayo unasikia anaumwa kisukari kama babu yake na bibi yake, au presha, ana ugonjwa wa kifua kikuu waliacha kwenye ukoo, ana utasa ulikuwa kwenye ukoo. Wewe ukikubali leo, mwanamlima Moria na kuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, ukikubali kuachana nayo, ukaifuata sauti ya Bwana, ukaisikiliza kwa makini, amesema hayo magonjwa kwako ni mwisho, ataweka ukuta, hayatakugusa wewe, hayatakugusa. Yaliyotoka ya zamani hayatakugusa wewe. Hayo maovu yanayotiririka kwetu na watoto wetu, kama tutaisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, hakuna ugonjwa utakao kuguswa tena. Hakuna magonjwa ya Kimisri ambaye ataenda kukugusa. Haleluya! Waliokuwa nao wa Misri sisi hatatugusa leo. Magonjwa yalikuwa yanapata wa Misri, lakini wana wa Israeli walikuwa salama. Yataendeleza kwenye ukoo kama hawataki, lakini wewe Mwisraeli hayatakugusa. Hautaguswa wewe na watoto wako. Fanya bidii, kaza mwendo kusikia sauti ya Bwana. Shika maelekezo ya Mungu mchana wa leo. Yuko Mungu ataenda kukuponya nayo. Tubu yale ambayo yanatufanya tunapokea yale ya zamani. Kwenye Zaburi ya 103:3 akasema akusamehe maovu yako yote, akusamehe maovu yako yote, alafu atakuponya hayo magonjwa. Haleluya! Tunaomba toba na rehema, alafu tusamehe maovu yetu, akatuponye na hayo magonjwa ya Kimisri. Haijalishi umeshaupokea, leo unaenda kutubu, Bwana na utoa huo ugonjwa wa Kimisri katika maisha yako. Bwana ataenda kufuta hiyo roho ya umaskini ulioirithi kwa jina la Yesu. Magonjwa yako mengi, Kuna magonjwa mengi tulioyarithi, umaskini tuliorithi, roho za madeni, roho za kukataliwa, roho za utasa, roho za ulevi na kadhalika, tulirithi kwa wazazi. Leo tukiungama dhambi zetu, tukiungama maovu yetu, Bwana anasema anaenda kutuponya magonjwa yote ya Kimisri. Naomba tusogee mbele kwenye hiyo hiyo Kutoka 23. Sogea mbele. Kitabu cha Kutoka 23:25, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa wote. Tukamtumikia Mungu aliye hai, anaenda kubadilisha maisha yetu. Tulikuwa tunakula chakula tunaumwa, tunakunywa maji unajisikia vibaya, kwa sababu yanatiririka kwenye ule mto wa maovu ya mababa zetu. Vyakula tunakula hatushibi, kila siku tunalia njaa. Lakini tutakapomtumikia Mungu wa kweli ambaye hachangamani na kitu chochote, Mungu wetu hachangamani na kwenye miungu ya kwenu. No, hakuna. Ukimtumikia Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sisi ametuita kwa majina yetu, tukimtumikia huyo Mungu wetu, naye atabarikia hicho chakula chako, utakula utashiba, ataponya. Ataponya hayo maji yako, hautaumwa tumbo tena. Wengine wanalia typhoid, UTI ya kwako hakuna, yamebarikiwa, yameponywa kwa jina la Yesu. Atabarikia maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ugonjwa ulio nao unaenda kuondolewa leo, unafanywa upya. Magonjwa na mateso ulio nayo leo yanaponywa, yanaondolewa kwako, yanaondolewa kwenye familia yako. Haleluya. Utamtumikia Mungu, ataondoa ugonjwa yote. Miongoni mwa watu ambao wanaumwa, wewe uko katikati, wewe hautaumwa, utaondolewa hapo, utawekwa pembeni. Kwa wale wanaojitoa kwa moyo mmoja wa kusema Yesu ni Bwana, ni tegemeo langu, ni tumaini langu, Bwana atakutenga na vishawishi. Haijalishi ni vya ukoo wako, haijalishi ni vya namna gani, vile vishawishi vya uovu ambavyo vinakusogelea ili urudi nyuma, Bwana atakusaidia, atakutenga navyo. Haleluya. Kila uovu unaokuzunguka Bwana ataenda kukupigania, maana ataponya. Watapika chakula kwa siri, waseme kwamba tunamtega. Wataweka maji, watayanuia, waseme wanakutega. Hivyo vishawishi Bwana anasema kwamba wanaokuzunguka kutoa huko, hautapata magonjwa yao, hautarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 7:15, ukisoma pale chini, anasema hao wanaofanya vishawishi kwako ili urudi nyuma, ili upate magonjwa, hao wanakuchukia. Anasema hayo yote waliokuzingira nayo, hayo yote waliotuma kwako, anasema ya kwamba pale chini, nitayatoa kwako, nitayarudisha kwa wale wakuchukiao wewe. Haijalishi wanakuchukia wewe kiasi gani, wamekutega kiasi gani, Bwana anasema hao hao wakuchukiao, hayo mateso nayo anayarudisha kwao, kwa wakuchukiao wewe, wakayapokee wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo akasema atakuondolea ugonjwa kati yako wewe. Utaendelea Kusoma kule chini kwa sababu ya muda wetu, naomba tuende tena kwenye kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea mlango wa 14. Wale ambao tunataka kubadilishwa maisha yetu leo, tukiangalia kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 14 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa msaada wa Bwana. E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Haleluya. Tunaambiwa kwamba e Israeli, ambao ni mimi na wewe leo tuliookoka na kumkiri Bwana kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumefika mahali tukaacha kumtumikia Mungu, tukaacha kusonga mbele katika kumkiri Yesu Kristo, tukafanya maovu kama tulivyosoma huko juu. Lakini leo Bwana anasema, e mwana mlima Moria, mrudie Bwana Mungu wako. Tumrudie Mungu ili akatuponye magonjwa yote. Tumrudie Bwana ili akatusamehe dhambi zetu. Tumrudie Bwana. Ukimrudia Bwana atabadilisha maisha yako. Lazima atakubadilisha maisha yako. Amesema nirudieni kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya uovu wangu. Ndio ametutenga na uso wa Bwana. Maovu yetu ndio yanatutenga na Bwana. Hata sisikie sauti zetu tunapolia, tunapoita na kulia sana, kuna kinachozuia. Siku moja nikasema kama vile unavyompigia simu kunakuwa hamna mtandao wa mawasiliano, ndivyo na si maovu yetu tunapopiga simu mbinguni hakuna mawasiliano. Ni nini? Dhambi zangu zinanitenga na uso wa Bwana, dhambi zako zinakutenga na uso wa Bwana. Lakini Mungu wetu leo anasema tumrudie. Tukimrudia atapokea simu zetu. Haleluya. Utasema halo, na aseme halo mwanangu. Sema nini? Kuna mawasiliano mbinguni. Tuitafute damu ya Yesu Kristo ambayo ni upatanisho wa kutupatanisha na madhabahu ya mbinguni. Ili ubadilishwe maisha yako, lazima umrudie Bwana. Lazima umrudie Bwana tu. Amesema, e Israeli, nirudieni mimi Bwana kwa sababu ya maovu yetu. Mstari wa pili akasema, chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana. Chukua maneno ya kumwambia Baba, nimekuja, nimerudi, naomba unisamehe, naomba unitakase. Chukua maneno, mwambie Bwana, nenda nawe, mwambie Bwana, nataka kubadilishwa maisha yangu yawe mapya, nisamehe Baba, nihurumie, natubu uovu wote, natubu makosa yangu yote. Haleluya. Chukua maneno, sema na Bwana Mungu wako, yeye bado yupo. Akasema chukua maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana, mkamwambie ondoa maovu yote. Haleluya. Tena akasema uyatakabali yaliyo mema. Yaani unamwambia Bwana, chukua maovu, nisamee maovu yangu yote. Alafu Bwana atakabali yaliyo mema ambayo unaenda kumuomba sasa. Ukishatubu na kuungama mbele za Bwana, ukapeleka hayo maneno, anasema ya kwamba Hosea anasema kwamba naomba uyatakabali. Akatakabali maneno unayomwambia, akayakubali, ili akakufanye upya tena, ili akakuinua hapo ulipokaa, ili akaponye magonjwa yako, ili akapate kuwa rafiki yako tena. Ukiita Baba naye anaenda kuitika leo, kwa sababu Nabii Hosea alivyokuwa anaomba rehema, anamwambia Baba, takabali yaliyo mema, yakumbuke yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka. Haleluya. Tutakapokutubu, tutakapoendelea kutubu na kumwachia Bwana.
Nafasi katika mioyo yetu. Anasema kwamba atasikia maneno yetu, atayatakabali maneno yetu. Haleluya, haleluya. Maneno yetu ya namna gani? Kutoka ndani ya moyo wako. Utubu kutoka ndani ya moyo wako ndio upeleke maneno sasa. Maneno ya namna gani? Ya tayari umekwisha kutubu. Unapeleka maneno ya sifa kwa Bwana, unamshukuru Yesu, unaimba nyimbo za sifa, unaabudu, unasema maneno ya kumtukuza yeye yanayoonyesha badiliko ya kwamba nimekubalika na Bwana. Mtu wa Mungu, unapookoka lazima mabadiliko yaonekane. Unapotubu, hata uko mahali hapa, uko mahali hapa, unapotubu ukasamehewa, Bwana akakubali maneno yako, lazima utaonekana umebadilika tu. Lazima kila mtu anaona huyu amebadilika sasa hivi, sio yule tena. Unaonyesha matumaini kwa Bwana. Watu wanasema hakika huyu sasa hivi, ndio maana anaendelea vizuri, biashara yake imeinuka tena, kazini ameheshimika tena. Nini? Ameokoka. Huyu mtu ameokoka. Lazima uwe ubadilishwe, usifanane na mataifa, lionekane badiliko katika maisha yako. Haleluya. Uonekane sasa hivi unavaa vizuri, unajipaka vizuri, wanakuona kama mheshimiwa, sio kama yaani. Mtu wa Mungu, ukiokoka usibaki kama ulivyokuwa. Haleluya. Ndio maana Petro anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lazima uonekane upya. Haleluya. Ulikuwa hujui kusuka, unasuka vizuri. Ulikuwa hujui kuchana, unachana vizuri. Ulikuwa unatembea kovyo kovyo, sasa unainuka unatembea kama kijana wa Yesu Kristo. Lazima uonekane, lazima ubadilike. Haleluya. Na ukiendelea kutenda matendo yanayompendeza Mungu, utamuinua Mungu. Mungu atasifiwa. Haleluya. Kupitia wewe utukufu wa Bwana utaenda kusifiwa. Bwana atainuliwa tu. Kwa hiyo lazima ubadilike. Haleluya, watu wa Mungu. Uyatende matendo yanayomkubali Yesu, na Bwana atarudi kwako. Bwana anaenda kukubadilisha. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema ya kwamba mtu akitaka kufungua mlango, anasema nabisha hodi. Mtu akitaka kufungua mlango, nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, atakuwa wangu na mimi nitakuwa wake. Haleluya! Hilo ndio badiliko. Haya ndio kufanya maisha mapya. Kila unapoenda uko pamoja na Yesu. Ukikaa yuko pamoja na wewe. Ukila anakula pamoja na wewe. Ukienda kazini anaenda pamoja na wewe. Ukienda kwenye biashara yako anakuwa pamoja na wewe. Kwenye ndoa yuko pamoja na wewe. Shuleni yuko pamoja na wewe. Kila mahali. Leo fungua mlango. Fungua mlango ubadilishwe. Kama kulikuwa na ugonjwa ndani yako, kulikuwa na giza, Yesu anaingia leo, kunakuwa na nuru kuu. Hakikisha leo Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Hakikisha Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Kwa njia gani? Akasema nirudieni mimi. Nirudieni. Anasema Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Maovu yetu ndio aliyotuangusha tukarudi nyuma. Maovu yetu ndio alitufanya biashara zetu zikafa. Tunalalamika, ninauza, ninauza, sioni kitu. Ni wewe umesababisha, sio Mungu. Tunalia kwa ajili ya watoto, ni sisi tumesababisha kwa maneno ya vinywa vyetu. Kila unachokilalamika, usilalamike tu kwa sababu sijapata nauli. Wengine wanasema hata kanisani hatuwezi kwenda, tuna nauli. Mungu hajakunyima nauli. Nini kinachokufanya usipate nauli? Nini kinachokufanya usipate sadaka? Nini kinachokufanya usipone? Nini kinachofanya usisonge mbele? Amesema ni maovu yetu.
Amesema ni maovu yetu. Kataa ukubali una maovu unayoyafanya. Sisi hatuoni, lakini Mungu anayaona. Hakuna neno linalokuja kwa Bwana ambalo ni bure. Yuko mimi au wewe linalomgusa. Lakini cha msingi, ili Bwana sasa akakuonekanie kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa watoto, katika kila eneo ambalo unaona kwamba limekuwa na hasara. Sema ni mimi nimetenda haya, ni mimi nimesababisha nikajitenga na Bwana. Leo tunatubu. Lazima tumrudie Bwana. Amesema ni kwa sababu ya maovu yetu. Hatuponi magonjwa kwa sababu ya maovu yetu. Hatufanikiwi kwa sababu ya maovu yetu. Hatusongi mbele kwa sababu ya maovu yetu. Lazima ukubali. Ukisema hauna dhambi unamdanganya Mungu. Kubali neno la Mungu amekwambia kwamba tumrudie. Mwana mpotevu akazingatia ndani ya moyo wake, akasema nitarudi kwa baba yangu, nikamwambie baba, nimekosea mbingu na wewe baba yangu. Akaenda akasonga mbele, akabadilishwa maisha yake. Zingatia ndani ya moyo wako kurudi kwa baba yako leo. Tuzingatie ndani ya mioyo yetu turudi kwa baba yetu wa mbinguni. Tusamehe Baba kwa makosa, hasa kwa maneno ya midomo yetu. Kinywa kinaumbwa, alafu kinywa kinatamka uzima, kinatamka mauti. Tumetamka nini? Mimi nasema dhambi kubwa sana sana tunayo tena tu maneno ya vinywa vyetu. Hisia, kuhisi unatamka neno. Maana neno ovu linasambaa kama vile mafuta hata unavyomwaga yanasambaa. Unatamka neno huna uhakika nalo. Umeambiwa, unakimbiza kama mwenge. Alafu haufanikiwi, unaanza kulia. Unaanza kulia. Nini? Maovu ya maneno. Maneno. Tumwombe Mungu aweke lijamu katika midomo yetu. Ndivyo tutakavyofanikiwa. Haleluya. Ndivyo Bwana atakavyobadilisha maisha yetu. Tutubu dhambi zetu. Tuungame makosa yetu. Tumrudie Bwana. Wana Mlima Moria, tumrudie Bwana Mungu wetu. Haleluya tu wa Mungu. Tukachukue neno, tuende nalo kwa Bwana. Mimi najijua, wewe unajijua. Nenda na neno kwa Bwana, ukamwambie Bwana, ndio Bwana, nataka ubadilishe maisha yangu yawe mapya, lakini kwanza kabisa nijinyenyekeshe kwako, niungame kwako. Nimekosa, hata kama ni uovu wa kurithi, hata kama ni magonjwa ya kurithi, Bwana ninatubu. Tubu kwa Bwana, mrudie Bwana, atakubadilisha kama yule mwana mpotevu, akachinjiwa ndama, akavalishwa nguo nzuri, akawekewa pete mkononi, akasonga mbele. Utamwita leo, ataenda kuitika. Kwa njia ya kutubu na kumrudia yeye, tutabadilishwa maisha yetu, yataenda kuwa mapya tena. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme mwema, unatupenda sana Baba, unawapenda wale ambao wako mahali hapa, ambao wanasikiliza neno hili kupitia mtandaoni. E Mungu, walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro na walioko mahali hapa, Yesu, tunatubu, tunaungama kwako. Ni kweli Mungu tumekukosea, maovu yetu ndio yametutenga na uso wako Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuhurumie. Ni kweli tumelalamika, tumesononeka, tumekuwa na manunguniko mno, midomo yetu imenena maneno maovu ambayo hata mengine yameua wengi, maneno mengine yamerudisha watu nyuma, wakaona wokovu hauna faida. Tunatubu wana Mlima Moria, maana umesema, e Israeli, mrudieni Bwana. Sisi ni Waisraeli wa leo hapa Mlima Moria Baba. Tunatubu. Ninatubu Yesu.
Nisamehe, samehe kila mmoja ambaye Bwana amekwenda kinyume na mapenzi yako. Tunataka kubadilishwa maisha yetu haya mapya, lakini maovu yetu ametutenga na wewe. Rikakai, rikakai, raisai, papai. Yes, yes, tunatubu mbele zako Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Yale yote aliyozuia maombi yetu asipate kibali leo tunatubu, tumeungana pamoja tukiomba rehema. Utusamehe Baba, utusamehe, tutakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalaba. Takasa vinywa vyetu Bwana. Tumekosa kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo yetu, hatukutenda mema. Naomba Bwana, damu yako sasa, damu yako ikashuke, damu ya Pasaka yenye nguvu ya ufufuko ikashuke katika madhabahu haya, ikashuke Yesu, ikashuke, ikatakase kila mmoja, ikatusafishe Yesu, ikatuoshe mchana wa leo. Oh, Yesu, damu yako ndiyo upatanisho, damu yako ndiyo upatanisho, damu yako ndiyo upatanisho, ikatupatanishe na wewe mchana wa leo, ili ukabadilishe maisha yetu Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunaifungua milango ukapate kuingia sasa ndani ya mioyo yetu, ukae pamoja nasi, uwe wetu na sisi tuwe ni wako, tuishi pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe, tufanye kazi pamoja na wewe, tukutumikie wewe Mungu uliye hai. Kuanzia leo tumetubu, hatutatumikia miungu ya kigeni tena, hatutatumikia miungu ya kigeni, tutakumtumikia wewe Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu, tukasapate kushika amri zako, tukasikilize maelezo yako katika jina la Yesu. Yesu, Yesu asante. Yesu asante. Asante Yesu. Asante kwa kusamehe. Asante kwa kurehemu. Asante kwa kutufutia maovu yetu yote. Asante kwa kufuta makosa yetu. Asante kwa kutakasa dhambi zetu. Asante Baba, ninaamini kabisa ya kale yamepita, tazama yanakuwa ni mapya mchana wa leo. Kila mtu akapate badiliko, kila mtu akabadilishwe katika maisha yake ya rohoni na mwilini, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pokea utukufu na heshima na adhama na ibada, matukuzo yote mimi mtumwa wako narudisha kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tuongeze tena makofi mazuri kabisa. Piga makofi na vigelegele. Amina. Haleluya. Amina. Wangapi tumemwona Mungu kupitia neno? Haleluya. Basi tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze na atuongoze zaidi na zaidi. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Ninajua yapo mengi Mungu ameyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Ninajua pia hata kupitia kipindi cha neno siku ya leo wako waliopona, wako waliofunguliwa. Basi nipende kukaribisha wewe ambaye umejiandaa kushuhudia siku ya leo, karibu sana ili Mungu azidi kukuinua zaidi na zaidi. Karibuni sana. Tumshangilie Mungu tena kwa makofi mazuri kabisa. Amina. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Anie, natokea Soweto, ni mwanafunzi.
Karibu sana. Hebu tuambie nini Mungu amekutendea mwanafunzi mpaka siku ya leo umesema na kuja kumshuhudia Mungu. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria, amenitendea mengi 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 sana kwenye masomo yangu.
Amina.
Nasoma mbali, japokuwa na umbali uliopo Mungu nazidi kumuona hata kama nikiwa kule, yani sijui nisemeje, lakini namuona Mungu sana kwenye masomo yangu kwa viwango vikubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza nikaumwa shule, lakini mamangu anavyohudhuria mahali hapa na huduma anayopata mahali hapa, napokea uponyaji hata kule nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hilo. Mwanafunzi ulioko mahali hapa, mtegemee sana Mungu wa madhabahu hii.
Amina.
Anatenda na kutenda na zaidi ya kutenda.
Amina. Basi anatuambia mwanafunzi ulioko mahali hapa, unayemsikiliza, unayemtazama, basi mtegemee Mungu wa madhabahu Mlima Moria, anatenda, anajibu, anafanya. Amina. Karibuni sana. Ndio umetuambia hivyo siku ya leo. Karibu sana. Mungu azidi kukutia nguvu katika masomo yako, uzidi kusonga mbele, uwe kichwa na si mkia. Amina. Haleluya. Karibu sana dada, tuambie majina yako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Neema, natokea Rau.
Amina, karibu sana.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayonitendea katika masomo yangu.
Amina.
Ni kweli napitia changamoto nyingi katika masomo yangu.
Amina.
Naweza nikawa shule nikaumwa nikazidiwa kabisa, nikaambiwa rudi nyumbani. Kila wiki lazima nirudi nyumbani. Lakini kupitia madhabahu hii namuona Mungu isivyo kawaida.
Amina, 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 amina.
Yaani Mungu kanitendea matendo makuu.
Amina.
Siwezi kuelezea.
Amina.
Ni kweli napitia changamoto nyingi, nampigia mama yangu ananiambia usijali, Mungu yupo.
Amina.
Anakuja madhabahuni hapa, anaombewa yeye, mimi napokea uponyaji kule nilipo. Napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu ambao mko hapa, msikate tamaa.
Amina.
Mungu yupo.
Amina.
Imani yako ndio uponyaji wako.
Amen. Amina.
Mungu ndio mweza wa yote.
Amina. Basi asanteni sana. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Haleluya.